Tukiwa tunaikamilisha day 6, tukiwa tunaikamilisha siku ya 6 katika harakati ambazo tulikuwa tumezianza, katika safari ambayo tulikuwa tumeianza, ninayo furaha kubwa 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 mno. Wewe una furaha kama mimi? Una furaha kama mimi nilionayo? Na wewe una furaha kama mimi nilionayo kweli jamani? Mimi nafurahi sana kwa sababu safari yetu ambayo tulikuwa tumeianza ya siku 10 ikiwa imevuka nusu, na leo ni siku ya 6 na tupo katika somo la 6 ambalo tumelianza. Limekuwa na vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza ambacho tukijadili ni somo ambalo somo lake kubwa au somo mama linasema hasara kwenye kuku hazitokani na bahati mbaya, bali zinatokana na mfumo. Hasara katika mradi wa kuku hazitokani na bahati mbaya, bali zinatokana na mfumo. Ni somo hilo ndio lilikuwa somo mama, na tukawa tumejadili namba moja kabisa, sehemu ya kwanza tukasema uongo unaoangamiza wafugaji. Uongo unaoangamiza wafugaji. Na kipindi cha pili tuliangalia mfumo unaoweza kukulipa cash flow. Mfumo unaoweza kukulipa cash flow. Na sasa hivi tutaangalia sehemu ya tatu ya somo hili linalosema, je, uendelee kufuga kwa maumivu au uanze kujenga mfumo? Kipengele ambacho tutakiangalia sasa hivi ni kipengele ambacho kinasema uendelee kufuga kwa maumivu au uanze kujenga mfumo. Ushauri wangu ni mmoja tu, kama haujafuatilia haya masomo mengine, jipe muda, fuatilia. Yanapatikana YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Yatakusaidia sana. Yatakusaidia sana rafiki yangu. Kwa wewe ambaye tulikuwa hapa na hapa, tuko pamoja kila wakati, basi tuendelee. Usichoke. Usichoke kwa sababu ukiona unapata nguvu ya kufuatilia jambo, Mungu ana sababu na wewe, hata kama wewe hujui sababu. Usichoke, endelea kufuatilia. Endelea kufuatilia, na naamini kabisa kwamba Mungu atakusaidia na utafika mahali fulani na utaweza kufanikisha ndoto na malengo yako. Okay. Somo letu la tatu au kipengele cha tatu kinasema, je, uendelee kufuga kwa maumivu au uanze kwa mfumo? Ni somo limekaa kimaamuzi zaidi. Limekaa kusema uendelee na A au B, uendelee na A au B. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine katika safari ya mafanikio huwa kuna makundi mawili. Yaani hiyo inajulikana tu. Kuna kundi ambalo wamekuwa wakienda njia fulani wakasema no, nimeshapata idea, enough is enough, siwezi kuendelea na ile njia ya mwanzo kwa sababu ilinipeleka kwenye majanga. Kwa hiyo nataka nigeuke nitumie njia nyingine. Lakini pia kuna wale watu ambao amejua njia ambayo alipaswa kupita, anapuuza. Bwana we. Anaweza akapuuza kwa mambo mawili. Jambo la kwanza akasema kwani nini? Lakini mwingine anaweza tu akapuuza tu, sababu haielezeki. Sasa somo letu la leo linataka kutuambia kwamba, linatuuliza swali, kwa maana mwisho wa siku ili uwe umejua kama somo hili umelielewa, ni kusema ndio au hapana. Ni kubaki katika njia yako ya zamani au ni kutembea katika njia mpya ambayo itakusaidia. Kusema la ukweli, ni somo fulani ambalo litakuwa na maswali ya kuweza kupima, kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe jinsi ambavyo utakuwa umelichukulia. Of course somo hili ni la watu ambao wako serious. Ni la watu ambao wako serious, ambao wanasema kweli tunataka tuweze kutoka. Kweli tunataka kuweze kutoka. Kwa sababu gani? Ni somo ambalo lina black and white. Halina rangi mbili. Ni somo ambalo linaonyesha huu ndio ukweli na huu ndio uongo. Kaa katika maeneo ambayo unafikiri wewe utaweza kuona. Wanasema ni somo la Makavu Live, au sio? Moja kati ya masomo ambayo watu wengi wao hawapendi kuyasikia. Unajua ukiwa block, ukiwa unahangaika kiuchumi labda tuseme, au una majanga fulani, kuna saa unatafuta mtu wa kukutia moyo akuoneshe kwamba unastahili kupitia yale matatizo. Na hiyo ni sifa kubwa ya kimaskini. Maskini siku zote atafuti watu wa kumwambia ukweli, anatafuta watu wa kumbembelezea kile ambacho anakifanya ambacho yeye ameona kama ni sahihi. Mwisho wa siku kidonda ili kipone lazima kitibiwe, hakiwezi kikafunikwa funikwa na ukategemea kwamba kitapona. Hapana. Sasa tunaposema kufuga kwa maumivu maana yake nini? Kwa sababu somo linasema, je, uendelee kufuga kwa maumivu au uanze kujenga mfumo? Kufuga kwa maumivu maana yake nini? Tunasema ni hali ambayo wafugaji wengi wapo bila kutambua. Okay, lazima tujadili hilo kwa sababu inawezekana upo katika hilo kundi lakini hutambui kama upo katika hilo kundi. Kwa kuna baadhi ya mambo ambayo nikiwa na share yanaweza kukusaidia ukashtuka kwamba he, kumbe na mimi nipo kwenye hili kundi, basi nabidi nijipange. Tunasema unapofuga kwa maumivu maana yake nini? Namba moja, unafuga bila mpango kamili. Yaani hauna kitu wanaita blueprint. Kwa mfano unaingia majira mapya, unaingia mwezi mpya, unaingia mwaka mpya, una picha ya unakoelekea, au ukiingia tu unashtukiza kwamba nimeshaingia. Sasa namba moja ni kwamba unaanza bila mpango kamili. Namba mbili, unajifunza baada ya hasara. Yaani hasara ikitokea ndio unasema oh, kitu gani nilitakiwa nifanye? Kitu gani nilitakiwa nifanye? Yaani unaanza kuuliza baada ya kuwa umepata hasara. Sasa ukishagundua kwamba umekuwa unaishi maisha ya namna hiyo, maanake wewe unafuga kwa maumivu. Namba tatu, kila kosa linakupatia gharama kubwa zaidi. Kila kosa linakupatia gharama kubwa. Kwa mfano, kuku hawatagi, wanaendelea kula chakula. Umeshafika mwezi wa 10, umefika mwezi wa 9. Yaani unaona tu mbona hasara zinaendelea zinaendelea zinaendelea. Kwa tunasema kila kosa linakupa gharama. Kuku wanaumwa na wanakufa. Sasa wanakufa wanaendelea kufa. Kama unapitia hali hiyo, manake unafuga kwa maumivu. Umejitahidi dawa mbalimbali lakini bado. Leo hii kwa mfano umekwama, hauna mtu wa kumuuliza. Sasa manake wewe unafuga. Umefuga kuku ambao ukiulizwa, kwa mfano kuna maswali naulizaga watu ambao wanafuga kuku wa chotara. Kuna mtu anasema, ukimuuliza unafanya nini, anasema nafuga kuku wa chotara. Ndio, okay, good. Hongera sana, umechagua fungu jema. Je, hao chotara unaofuga ni wa aina gani? Mwambia nini? Si chotara. Hao chotara ambao unasema wewe ni chotara ni aina gani? Kwa sababu chotara wote wana majina. Wewe kwako na majina gani? Haelewi. Sasa utawezaje kudumu sokoni kama hujui chotara ni wa aina gani? Ngoja niwafundishe kitu kimoja hapa, sikupanga kuambia, lakini unajua wakati tunaendelea kuongea unaweza kupata jambo la kuongezea. Ukiwa unafuga kuku wa chotara, hakikisha kama unafuga kuku kuanzia 100 na kuendelea, jambo la kwanza ambalo ni la muhimu, hakikisha unafuga kuku wenye jina. Haya makampuni wamejitahidi, kila kuku wamepatia majina, sitayataja hapa kwa sababu ya changamoto za kibiashara, lakini elewa tu kwamba lazima ufuge kuku wenye majina. Kwa nini? Ukifuga kuku kuanzia 100, tunategemea siku akianza kutaga upate sio chini ya tray 2 angalau kwa siku, kama umebalance vizuri. Tray 2 kwa siku ni mayai 60. Kwa siku 5 maana tunazungumzia tray 10. Sasa hayo tunazungumzia mayai 300. Kwa hali ya kawaida, naomba nirudie na unielewe vizuri, itakusaidia mbele ya safari. Ukienda sokoni, nazungumza kwa mtu ambaye ni wa kawaida kabisa, hana ufahamu mkubwa ambao mimi nawafundisha kila siku. Ukienda sokoni, soko halitambui kuku wa chotara. Soko linatambua kuku wa aina hizi mbili. Linatambua kuku wa asili ambao tunaita kienyeji, na linatambua kuku wa kisasa, broilers na layers. Twende kwenye mayai. Haya mayai utalazimishwa uuze kama mayai ya kisasa. Ukilazimishwa kuuza kama mayai ya kisasa na wewe ukajiingiza kwenye huo mtego, hautadumu kwenye mradi wa chotara zaidi ya miezi mitatu, miezi minne. Utauza bei ambayo haitaweza kuendesha mradi. Maana yake nini? Maana yake ni hivi.
Wewe unatumia majogoo, mtu wa kisasa anatumia majogoo. Lakini pia mayai ya kuku wa chotara sio mazuri sana kwenye ishu ya chakula kwa sababu yana maji machache. Masoko gani ambayo tunategemea utayapata ya mayai mengi kama hayo? Wachoma chipsi, mahoteli, mashule, lakini ya sasa ni wachoma chipsi. Mchoma chipsi ili apate chipsi ambayo itaziba, itajaza ile zege yake kwenye chotara, inabidi aweke matatu kwa sababu yana maji machache. Na bado wewe unataka uyauze gari. Umeona huo mtihani? Solution nini? Kukata story short kwa sababu sio lengo la somo langu. Suluhisho, ulipaswa kuyauza yale mayai kama mayai ya uzalishaji. Mtu ambaye anaweza kuyanunua mayai ya chotara kama ya uzalishaji anaweza kununua tray zozote na kwa bei nzuri, ikiwa tu yana uhakika wa kutotolewa. Kivipi? Ili yule mtu aweze kununua sasa, anahitaji vitu vikubwa viwili kutoka kwako. Cha kwanza, anataka kujua unafuga chotara wa aina gani. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ndio hiyo mambo ya ubora na nini, lakini kabla ya ubora na kila kitu, anataka kujua unafuga chotara wa aina gani. Kwa nini? Anataka kujua vile ili yeye pia anapouza wale vifaranga aseme anauza vifaranga wa aina gani. Asipojua kama unafuga kuku wa chotara wenye majina, kitakachotokea hataweza kukuungisha kama ni mzalishaji wa vifaranga ambaye yuko serious. Jamani, mmenielewa chochote nilichokizungumza? Naomba nione komenti zenu kama mmeelewa kwa hiki ambacho nimewapa extra ambacho sikupanga kuwafundisha. Sasa kwa wewe ambaye unabahatisha bahatisha, ambaye hauna mwongozo, hauna mfumo, lazima yakukute. Na kama kikukuta, ndio maana tunayaita maumivu. Kwa ni wapeni siri, mimi nikiona mtu anayefuga kuku wa chotara amekata tamaa, naumia sana, kwa sababu ameacha mgodi. Ndio pendekezo langu pekee ambalo huwa natoa kwa watu ambao hawana pesa nyingi za kuanza mradi, hawana maeneo makubwa ya kuanza mradi. Fugeni kuku wa chotara. Lakini kuku wa chotara wana changamoto mbili. Changamoto ya kwanza, lazima ujue biashara gani unataka kufanya kwenye hao kuku kabla haujaendelea. Usipojua biashara gani unataka kufanya, lazima uache huo mradi, utake usitake. Yaani iwe kwa winchi ukaushikilia, kwa sababu utakuja kufeli sokoni. Nasema kitu ambacho na experience nacho, nasema kitu ambacho ndicho ambacho wanafunzi wangu wanafanya na wanaenjoy maisha. Kwa hiyo kila kosa gharama halisi. Unajuaje kama unafanya kwa maumivu? Kila kosa gharama halisi. Namba 4, kila bachi mpya hofu mpya. Ukiona unaingiza bachi ya kuku alafu una hofu mpya, unaingiza bachi ya kuku alafu unawaza hivi itakuwaje, itakuwa kama iliyopita, majanga yaliyonipata yatajirudia. Yaani unawaza mpaka mtu anasema mheshimiwa umerogwa au ujue kwamba una changamoto. Aya, mheshimiwa, umeuliza swali lako hapo, naomba maswali uyaulize, lakini huwa siyajibu wakati nafundisha, huwa nayajibu mwishoni. Nisikilize vizuri kwa makini, tega sikio, kwa sababu haya masomo unayosikia ni masomo ambayo kama ningesema ni kuchaji pesa ungelipa pesa nyingi sana. Kwa naomba usikilize, usichukulie simple. Kama ulikuwa unapita pita tu mtandaoni, achana kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya, sikiliza anachokufundisha. Okay. Kila bachi mpya hofu mpya. Kila bachi mpya hofu mpya. Ukishaona tu hivyo, ujue hamna kitu hapo. Jambo la muhimu, wafugaji wengi hawajifunzi kwa makosa. Wafugaji wengi wanalipa ada ya makosa kila mara. Kama narudia hii pointi ya msingi sana. Wafugaji wengi hawajifunzi kwa makosa. Wafugaji wengi wanalipa ada ya makosa kila mara. Okay, kuna ile pointi ya msingi ambayo huwa inasema tunajifunza kupitia makosa. Sio kwenye mradi wa kuku. Kwenye mradi wa kuku mambo ni mengi. Hebu nikuulize kwa mfano, Nikuulize kwa mfano, umefeli kwenye chakula ukapata adhabu ya kuku hawatagi. Hapo umelipa shilingi ngapi? Umekosea mbegu ukakurupuka, kuku hawaeleweki, soko halikutaki. Umejifunza kwa shilingi ngapi? Haya, ukasema okay, wacha niingie zangu kwenye kufuga kuku 500, chakula gari. Ukachukua redio mbao za mtaani ukafungulia, ukasikia wanasema changanya na mfuko na pumba. Kuku akaenda miezi 9, wako 500 hawatagi. Hapo umelipa shilingi ngapi? Utasema unajifunza kupitia makosa? Hakuna kitu. Unalipa ada kubwa zaidi kuliko ya kawaida. Hiyo ndio formula. Dalili 7 za kufuga kwa maumivu. Tuone dalili 7 za kufuga kwa maumivu. Namba 1, unauliza maswali mengi baada ya kuku kuanza kufa. Wakati kuku hawajaanza kufa ulikuwa uulizi, hauna mwongozo wote. Sasa baada ya kuku kuanza kufa ndio unaanza kuuliza maswali. Yaani unauliza maswali ya kila namna. Baada ya kuku kuanza kufa ndio unaanza kuuliza maswali. Ujue wewe unafuga kwa maumivu. Kwa sababu unajua kuna kawaida fulani ambayo kabla hujaanza kuwauliza watu na mwenyewe unakuwa umeshahangaika hangaika kwanza, unaona? Kuficha ficha kale kaibu kale, unasema ah, aisee na mimi nionekane sijui. Kwenye maisha bwana, watu wanasema maskini anapambana aonekane anajua. Aonekane anajua. Tajiri anapambana kujua. Unajua tofauti yake nini? Ukipambana kuonekana unajua, utaficha ujinga. Na shida ya ujinga ni mmoja, unadumu na wewe mpaka siku ukipata jinsi ya kuondoa ndio utakuwa mtu mwingine. Lakini tajiri anapambana ajue, sio anapambana aonekane anajua. Anachokifanya, anatafuta namna yoyote ajifunze ili aweze kuufukuza ujinga. Anachokifanya, anakuwa mjinga wa dakika chache, maanake atauliza maswali, atasoma program, atasoma kitabu. Unajua kamchakato ka kuondoa ujinga kana kaibu fulani, unajua? Kana mambo fulani hivi ambayo unasema jamaa wewe na wewe, yani na utu uzima wote wewe, maana hujui hata hichi kitu. Nikwambie kitu, ujinga hauna umri. Mimi narudi shule ambayo shule niliacha zaidi ya miaka 12, 13 iliyopita. Narudi shule kuchukua programu moja. Kuna taaluma naenda kusomea kabisa. Yaani kuanzia mwaka kesho naanza safari yangu ya kuitafuta PhD kwa miaka 10. Kuna taaluma ambayo nitaisomea kabisa. Naenda kukaa na watoto shuleni, tutapiga story, tutafanya assignment. Kwa nini? Hakuna, anasema mentangu mmoja anasema it is not late to be light. Huwezi kusema umri umenitupa, siwezi nikaondoa ujinga. Utabaki kwa mjinga maisha yako yote. Namba 2, dalili 7 za kufuga kuku kwa maumivu. Namba 2, unabadilisha lishe au chakula kwa hofu, sio kwa mpangilio. Namba nirudie, unabadilisha chakula au lishe kwa hofu, sio kwa mpango. Maana yake nini? Maana yake ni hivi. Ukisikia kwa mfano unafuga kuku, wafugaji wengi wao wanahangaika sana kipindi ambacho kuku wanakaribia kutaga na hawatagi. Utasikia ameenda kumtembelea rafiki yake, anasema anakuta kuku anataga. Chakula gani umewapatia kuku wako? Nimewapatia kampuni fulani. Aisee, na mimi lazima nianze kuwapatia hiyo kampuni. Unabadilisha. Baada ya wiki uone matokeo. Unatafuta mwingine tena unayemfahamu. Vipi aisee kuku wako? Mimi walianza kutaga na miezi 4 na nusu. Chakula gani unatumia? Kampuni fulani. Unabadilisha tena. Kuja kushtuka, kila wakati unapombadilishia kuku chakula, anabadili mfumo wa kukiadapt. Kwa nini? Hivi vyakula ambavyo unaviona kinaweza kuwa kinaitwa layers, kinaweza kinaitwa grower. Nizungumzie layers vizuri. Kitaitwa layers lakini havifanani formula.
Havifanani kanuni. Okay, kuna mtu anasema mtandao unasumbua, naomba labda ni confirm na mtu mwingine kama anasema unasumbua tujue tunafanyaje, lakini mimi naona kila kitu changu kiko sawa. Kama kuna mtu mwingine anisikii basi aandike hapo. Wakati mnaandika, wacha niwaandikie hapa namba yangu ya WhatsApp program WhatsApp 0761 825 808. Nimewaandikia namba hapo na nimeipini. Andika neno program kwenye WhatsApp 0761 825 808 kama uko interested kwa chochote ambacho tunazungumzia. Okay, tuendelee. Pointi yangu ya msingi ni kwamba unabadilisha badilisha chakula bila mpangilio kwa sababu hujitambui kwa kile ambacho unafanya. Kila unapobadilisha chakula, kuku anaanza kutengeneza mfumo wa kukizoea upya. Kila unapobadilisha baada ya muda fulani, kila wakati unapobadilisha, ndipo unapomconfuse yule kuku. Sasa ukihisi, ukiona katika mradi wako unabadilisha lishe au chakula kwa hofu, sio kwa mpango, yaani hauna mwendelezo wa chakula cha aina fulani, ujue unafuga kwa maumivu. Namba 3, unatumia dawa kama kinga. Unatumia dawa kama kinga. Unatumia dawa kama kinga. Yaani unasubiri kuku waugue ndio uwe serious. Lakini wakati kuku ni wazima, you don't care. Hakuna kitu unajali. Lakini ukishaanza kuumwa tunasikia sasa hapa sijui nini kilikuwa. Ukishakuwa wewe ni mtu wa namna hiyo, ujue tayari una dalili za kufanya kwa maumivu. Kitu kingine namba 4, hauna ratiba ya mzunguko. Hauna ratiba ya mzunguko. Haujui kuku unaingiza lini, watatoka lini, ili iwe nini. Yaani wewe muda wote tu ukikaa ukafikiri tu ukawaza, unachokifanya ni kuingiza kuku. Yaani manake unafanya mradi wako kwa hisia. Yaani ukijisikia tu unafanya. Ukiona unafanya hivyo, wewe una dalili za kufuga kwa maumivu. Kitu kingine ambacho ni namba 5, kumbuka tunaangalia dalili 7 za kufuga kwa maumivu, na somo letu linasema je, uendelee kufuga kwa maumivu au uanze kujenga mfumo? Dalili ya 5, unauza kwa pupa. Unauza kwa pupa. Kuuza kwa pupa maana yake nini? Unauza kwa hofu ya kwamba kuku asije akanidodea. Unauza kwa hofu kwamba kuku anaendelea kula chakula. Hauna mikakati mizuri ya soko. Tunakwambia usiingize kuku kabla una uhakika wa soko. Sasa kwa sababu hauna hiyo mikakati, hauna mfumo, manake unauza tu kwa pupa. Ukiona una hiyo dalili, basi ujue kabisa unafuga kwa maumivu. Namba 6, huna mtu wa kukusaidia wakati wowote. Hauna mtu wa kukusaidia wakati wowote. Hauna mtu wa kukusaidia wakati wowote. Labda nikuulize kitu kimoja. Kwa mfano, ukipata shida kwenye mradi wako, ni nani ambaye unaweza ukampigia simu muda wote akapokea simu yako? Nani ambaye unaweza ukampigia simu ukamuuliza na akakujibu na ukalizika ukaenda kufanyia kazi ukapata matokeo? Kama hauna mtu wa namna hiyo, basi ujue rafiki yangu, na wewe upo kwenye boti ya watu wanaofuga kwa maumivu. Namba 7 na ya mwisho katika hiki ambacho tunakijadili, kila bachi unajisemea sasa hivi nitafanya vizuri zaidi. Kila bachi unajisemea sasa hivi nitafanya vizuri zaidi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba umepitia majanga mengi, yamekula pesa zako. Sasa angalau unajifariji, unajitia moyo kwamba bachi hii itakuwa nzuri zaidi, utafanya vizuri zaidi. Huwezi kufanya vizuri zaidi. Akili ile ile iliyokuingiza kwenye majanga yaliyopita haiwezi ikakutoa ikakuingiza kwenye njia mpya kama hujaiboresha. Haiwezekani. Okay, jambo la msingi, kama kila safari unasema nimejifunza lakini faida haiongezeki, basi hujaondoka kwenye darasa la maumivu. Yaani wewe kila safari unasema nimejifunza, lakini maumivu yako sawa sawa, maumivu yako pale pale, maumivu ni makubwa zaidi kuliko ya mwanzo, ujue safari yako bado bado bado.
Sasa basi, gharama ya kufuga kwa maumivu ni nini? Gharama ya kufuga kwa maumivu ni nini? Watu wengi wakiwa wanahesabia gharama huwa wanahesabia vitu vitatu. Cha kwanza anasema chakula changu kuku amekula sana. Kwa anahesabia gharama za chakula ambazo alizitumia. Lakini cha pili anaangalia dawa. Unajua hata kwenye kupiga mahesabu ya umepata faida umepata hasara, utasema kuku alikula mifuko 5 bwana. Kuku alitumia dawa za 100,000. Lakini cha tatu, watu wengi wanapiga gharama za vifaranga. Kwamba bwana, vifaranga wangu walikuwa 200 wamebaki 50. Nipata hasara ya vifaranga 150. Kwa wengi sana wakiwa wanapiga hesabu za maumivu, wanaangalia sana haya maeneo matatu. Si ndio? Eneo la chakula, kuku amekula kiasi gani? Anaangalia eneo la dawa, kuku ametumia dawa kiasi gani? Anaangalia pia eneo la vifaranga, alikuwa na wangapi na wamebaki wangapi. Lakini uhalisia sio maeneo pekee ambayo unatakiwa kuyafahamu. Unahitaji kuyafahamu mambo matano zaidi yafuatayo. Jambo la kwanza, watu hawahesabu kuku waliokufa. Watu hawahesabu kuku waliokufa. Utapaswa kuhesabu kuku wamekufa wangapi. Namba mbili, mtu hahesabii wiki zilizoongezeka. Kuna wiki zimeongezeka. Kuku anatakiwa wauzwe labda na wiki ya 15. Bei ile ile ambayo ulikuwa na bageni kuuza kwenye wiki ya 15, umekuja kuuza wiki ya 20. Hapa katikati wamekula chakula na stress nyingine kibao. Lakini ya tatu, bei waliouza kwa pupa. Watu hawahesabii bei ambayo wameuza kwa pupa. Haraka haraka tu papa uuze tu imradi kuku watoke. Namba nne, kitu ambacho watu wengi hawapigi mahesabu ni muda uliopoteza au muda uliopotea. Unajua muda huo huo ambao unapoteza, kuna mtu muda huo huo anatengeneza mambo makubwa sana. Anafanya vitu vikubwa sana katika muda ule ule ambao wewe umepoteza. Kwa lazima uwe makini ili uweze kujua. Lakini kitu kingine ambacho ni cha tano ambacho watu wengi hawapigi hesabu na ni maumivu, ni stress ya familia. Stress ya familia. Unajua tunapokuwa tunaanzisha hizi miradi nyumbani, tupo karibu na familia. Kuna wakati familia yako ilinyimwa kitu fulani ili mradi wako uweze kusogea. Mimi nafanya mradi bwana. Okay. So ndio na sababu ya kukati baadhi ya cost ambazo zitakiwa zisaidie familia ili mradi wako uende. Lakini maskini ya Mungu, huyu mama mwenyewe ambaye tunamwamini kwamba ameanzisha mradi, huyu baba mwenyewe ambaye tunamwamini kwamba ameanzisha mradi ambao sisi kama familia tunavumilia, kumbe maskini ya Mungu yupo kichwa kichwa tu, hana mwongozo wowote, kumbe anapata hasara na sisi tunaumia, familia inapata stress. Ni mara ngapi umeshuhudia watu au wewe mwenyewe watu hawakuamini tena tena ni watu wako wa familia? Moja kati ya kitu ambacho tunakutana nacho kikubwa sana kwenye mambo ya ujasiriamali ni watu wengi kulalamika kwamba familia haziwaungi mkono. Familia haziwaungi mkono. Familia kuna sababu ya kutokuunga mkono. Kama umekuwa ni mtu wa kurupuka kurupuka, unafanya vitu kwa kubahatisha, vitu havitokei. Mwanzo walikuwa wanakuamini, walikuwa wanakusupport. Baada ya kuona hawaoni jipya, wanaona tunasupport mtu ambaye kiasi anapoteza, wacha apambane mwenyewe na hali yake. Shakutana na hizo scenario mara nyingi sana. Mtu ametamani aingie kwenye program, lakini hana uwezo wa kulipia yeye. Inabidi aombe support kwenye familia. Sasa anapoomba support kwenye familia, familia inasema wale wale bwana. Yaani wewe. Tena ukipata mtu anayekuambia sikupatii au sikusaidii, mshukuru Mungu. Wengi wao wanasema hivi, tuko pamoja, lakini matendo utakayoyaona. Wanasema tuko pamoja, lakini matendo hamna. Wewe unauliza swali, vipi, naomba tu ushauri. Weka swali lako hapo, nikishamaliza kipindi nitajibu. Nimesema siwezi kujibu maswali wakati nafundisha. Weka swali lako, nikimaliza kipindi na karibia kumaliza nitajibu maswali yenu.
Okay. Kwa hiyo nachozungumzia ni kitu gani hapa? Nachozungumzia ni kwamba kufuga bila mfumo ni ghali kuliko kufuga kwa mfumo. Kufuga kwa mfumo ni ghali kuliko kufuga kwa mfumo. Okay. Sasa kujenga mfumo maana yake nini? Tumalizie somo letu. Kumbe bado. Kujenga mfumo maana yake nini? Kujenga mfumo maana yake nini? Tunapozungumzia neno mfumo, inawezekana lina kiukakasi kidogo kwenye akili yako na unashindwa kunipata vizuri. Hivi Ahazi anataka kumaanisha nini anaposema mfumo, mfumo, sina mfumo, sijui kitu gani nini na nini? Maana yake nini? Haya, andika hiyo hoja itakusaidia. Mfumo ni mkakati wa kimaamuzi. Mfumo ni mkakati wa kimaamuzi wa kuacha kubahatisha. Naomba nirudie. Tunaposema mfumo ni mkakati wa kimaamuzi wa kuacha kubahatisha. Yaani maana yake swali langu au jambo la msingi la kujiuliza ni kwamba ninafanyaje niache kubahatisha? Kitendo cha kujiuliza kwamba ninafanyaje niache kubahatisha, basi wewe unataka kuingia kwenye mfumo. Hivyo tu, wala hamna mambo mengi. Ninafanyaje kuanza kubahatisha? Simple. Sasa unapoanza kujenga mfumo, kuna mambo manne ya kuzingatia. Kuna mambo manne ya kuzingatia. Namba moja, una mpango wa siku 90 kabla ya kuanza. Tunapozungumzia huyu bwana ana mfumo, yaani anajua anachofanya, sio anabahatisha. Namba moja, ana mpango wa siku 90 kabla ya kuanza. Kabla hajaingiza kifaranga, anajua huyu kifaranga atapita kwenye hatua gani siku 90. Na hapo ndio foundation ya kuku. Ukimkosea tu hapo hauna kitu. Una huo mpango? Yaani jiulize tu mwenyewe unanifuatia sasa hivi. Una huo mpango? Una mpango kuanza kufuga? Au wewe ambaye umeshaingia, ulikuwa na huo mpango? Huna. Maana yake lazima upite kwenye maumivu. Namba mbili, unajua ratiba ya chanjo kabla ya vifaranga. Ilishatokeaga mtu mmoja. Unajua bwana, kufanya kazi na watu na kuongea na watu, hata siku za kuishi zinaongezeka kwa sababu unaona vituko ambavyo watu wanavyo huko duniani. Mtu anasema, sasa mwalimu, nimeshaingiza kuku 300. Ehe, kitu gani nifanye? Yaani haujui kitu ufanye na umeingiza kuku 300. I say. Mbona kama aina yenyewe ni mpya hii? Unajua ratiba ya chanjo kabla ya vifaranga. Namba 3, unajua soko kabla ya kuku kukomaa. Unajua soko kabla ya kuku kukomaa. Kasikie somo ambalo limepita nilofundisha kuhusu soko, kama hujanisikiliza, jitahidi ufuatilie hilo somo kabla ya siku hazijawa nyingi sana. Nimefundisha vitu ambavyo kusema la ukweli, okay, nisizungumzie kitu ambacho kimepita, ni jukumu lako kwenda kukifuatilia. Unajua soko kabla ya kuku kukomaa. Na namba 4, unajua nini cha kufanya kabla ya tatizo kutokea. Unajua nini cha kufanya kabla ya tatizo kutokea. Sio tatizo likitokea ndio tunaanza kutafutana. Tayari una mwongozo ambao unajua kabisa kwamba hiki kitafanyika hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Basi jambo la msingi, mfumo hauondoi changamoto, lakini unaondoa mshangao. Naomba nirudie, mfumo hauondoi changamoto, lakini mfumo unaondoa mshangao. Unaondoa kitu kinachoitwa kushtukiza. Unaitwa kushtukiza. Yaani unajikuta tu umeshtukia. Sasa na hii nayo itafanyaje jamani? Mbona imekuwa hivi tena jamani? Unashangaa nini? Ya unaamka kwenye banda kuku watatu wamekufa, unashangaa. Unashangaa nini sasa? Ina maana ukujua kama alikuwa anaumwa. Kwani hiyo ni ajali? Labda kama kuna mnyama amekula, yani kuna mnyama aliingia kwenye banda.
Lakini huwezi kuamka tu asubuhi ukaamka kuku amekufa na hamna sababu. No. Kulikuwa kuna dalili ambazo ulipaswa kuzijua, haukuzingatia au hukuzijua. Kwa kilichotokea, umeamka asubuhi unashangaa, jamani, Mungu jamani, maskini ya Mungu. Maskini ya Mungu wapi? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Simple. Tofauti kubwa kati ya kufuga kwa maumivu na kwa mfumo ni nini? Wacha tuangalie. Tofauti kubwa kati ya kufuga kwa maumivu na kufuga kwa mfumo ni nini? Namba moja, kufuga kwa maumivu unajifunza baada ya hasara, wakati kufuga kwa mfumo unajifunza kabla ya hasara. Nishaelezea kwa sehemu, lakini nimesema niweze kurudia kusisitiza. Kufuga kwa maumivu unajifunza baada ya kupata hasara, lakini kufuga kwa mfumo unajifunza kabla ya kupata hasara. Maanake unajifunza kabla ya kuanza. Unakuwa unajua kabisa blueprint yote, unajua ramani yote ya kitu ambacho unataka kufanya. Namba mbili, tumaini. Ukifuga kuku kwa maumivu unakuwa na matumaini. Mungu atafanya. Mungu atafanyaje wakati wewe hujafanya sehemu yako? Lakini ndio hivyo, kufuga kwa maumivu. Lakini unatumainia mambo yasiharibike. Unatumainia, jamani, mambo yasiharibike jamani, mambo yasiharibike jamani. Lakini mtu anayefuga kwa mfumo anapanga mambo yasitokee. Kuna tofauti kati ya kutumainia mambo yasiharibike, unabahatisha, na kuna tofauti kati ya kufanya, kupanga mambo yasitokee. Hili ndio banda la kuku, linahitaji kuwa na mzunguko wa hewa. Kwa mfano, niwape tips nyingine ambazo labda sikuwa nimezigusia kwenye vipindi vya nyuma. Unajuaje kama banda lako linaingiza upepo na sio hewa, na linaingiza baridi na sio hewa? Kwa sababu banda la kuku lazima liwe lina mzunguko wa hewa, sio linaingiza upepo na sio linaingiza baridi. Unajuaje? Kwa mfano, tips hii hapa. Ukiwa umejenga banda, ile sehemu ya lazima ujue kwanza upepo unatokea wapi ukiwa unajenga banda. Ikiwa umeweka dirisha, upepo ambapo ndio unatokea, sikiliza vizuri. Ukiwa umeweka dirisha ambako upepo ndio unatokea, inabidi lile dirisha lianzie kwenye mabega kwenda juu. Lianzie kwenye mabega kwenda juu. Ukiwa umeweka dirisha kwenye ubavu ambako sio upepo unapiga, dirisha inabidi lianzie kwenye kiuno kwenda juu. Maana yake nini? Upepo unapoingia kwenye banda inabidi uingilie kichwani, usiingilie kwenye kifua. Kwa ufahamu huo, unapojenga banda unaelewa. Kwa wewe hatutegemei kwamba una matumaini mambo yasiharibike, ila unapanga mambo yasitokee kwa sababu unaelewa unachofanya. Ili kuku watage wanahitaji mwanga wa masaa 12 mpaka 14 kwa siku. Unaelewa kwamba aha, kuku wangu akishafikisha wiki ya 16 wanaingia kwenye structure ya kutaga, kwamba watahitaji chakula ambacho ni layers, watahitaji pia mwanga wa kutosha. Unaweka balbu kwa sababu hata iwaje hakuna siku inakamilisha masaa yote 14. Simple. Sasa wewe usubirie matatizo yatokee, hutumaini mambo hayatatokea, unapanga mambo yasitokee. Namba tatu, tofauti kubwa kati ya mtu anayefuga kwa maumivu na mtu anayefuga kwa mfumo ni hii. Namba tatu, kwa mtu anayefuga kwa maumivu anauza kwa pupa, anauza kwa kushtukiza, anauza kwa hofu. Lakini mtu ambaye anafanya kwa mfumo anauza kwa mpango. Kwa nini? Alishajua kwamba soko linataka nini, linataka nyama, nyama iwe na sifa gani, soko linataka kwa kiwango gani, lakini pia liko tayari kulipa kiasi gani. Kwa hiyo maanake kwamba soko lake lina taarifa kwamba yeye ana kuku. Inapofika ule wakati ambao kuku wanatakiwa watoke, ni swala la kwamba ameshauza hata kabla ya kuuza. Ya kufuga kwa mfumo. Namba 4, kila wakati mtu anayefuga kwa maumivu ana stress. Kila wakati mtu anayefuga kwa maumivu ana stress, ana mawazo, anawaza nini kitatokea, janga gani litanikuta tena. Yaani amelala usingizi amna, akiamka anawaza hivi kuku watakuwa salama kweli, au ndio nikiamka wamekufa tena wengine? Maana kuna mtu ambaye kila siku akiamka anaokota wawili watatu. Sasa kesho hajui watakufa 5, 6. Kila wakati ana stress. Hawezi kuwa na amani na mtu wa namna hiyo. Ukiona unafuga kuku hauna amani, una shida. Wewe unafuga kwa maumivu, unafuga kwa kubahatisha. Kuna mfumo? Hauna mfumo. Kwa sababu anayefanya kwa mfumo anadhibiti kila hatua. Anadhibiti kila hatua. Yaani anajua kabisa kwamba okay, kuna shida gani kwenye sasa hivi? Kwa nini huu ugonjwa umetokana na nini? Huu ugonjwa umetokana na mfumo wa banda. Kuku anachanganya kinyesi na chakula. Okay, why? Lakini alijua kabla. Kwa nini kuku hawatagi? Kuna shida gani? Anafahamu jinsi ya kukabiliana na hizo changamoto. Namba 5 ambayo ni ya mwisho, kila kitu huyu anayefuga kwa maumivu anabahatisha. Kila kitu anabahatisha. Wakati anayefuga kwa mfumo ana uhakika na kila hatua. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama ukawa unauliza kila kitu. Alafu sasa unauliza kila kitu ila huna misingi ya kupima umeambiwa sawa au umedanganywa. Kuku wako anaumwa, ukaenda duka la madawa ukaambiwa hii ndio dawa yenyewe. Haya, ukaenda sijui kwa fulani akakwambia ndio hii. Ukaenda sasa hujui yupi ni mkweli, yupi sio mkweli. Yaani upo upo tu. Ushauri wangu mimi unakuwaga hivi. Tafuta program, tafuta course. Soma ile course ambayo angalau imekupa ile basic ya mradi wa kuku. Halafu unapowasikiliza wengine una sehemu ya kujipima napo. Yaani usiwe mjinga totally. Kuna vitu vingine huwa haviingia akilini. Mtu anaweka milioni 1, anaweka milioni 2, anaweka milioni 3 kwenye project ambayo haijui. Ina maana kuendesha ile project utakuwa unategemea mawazo ya watu wa mtaani. Swali linakuja, wakikudanganya utajuaje? Wakiongea mawazo yao na sio uhakika utajuaje? Okay, kwanza kwamba ndio hatutakiwi kujifunza kwa kila mtu? Hapana, unajifunza. Lakini unajifunzaje? Kuna tofauti ya kujifunza na kupokea. Ukiwa hauna msingi, utakuwa unapokea kila mtu anachoongea. Jambo la muhimu, maumivu yanakufundisha kwa gharama, mfumo unakufundisha kwa ulinzi. Ukiamua kuendelea kutumikia maumivu sio mbaya, lakini maumivu yanakufundisha kwa gharama, mfumo unakufundisha kwa ulinzi. Kabla sijamalizia kipengele changu, naomba nijibu kwanza maswali yenu. Kama kuna swali lolote uliza hapo, nijibu hilo swali, kwa sababu nikimaliza sitaki kuwa na interaction yoyote. Nikimaliza namaliza moja kwa moja. Haya, naomba nianze kupitia chap chap. Kama nitapitia ya juu, ya chini itakuwa bado yapo, basi utakuwa nitapitia nijue umeandika swali, kwa sababu nikishajibu hapa sitajibu tena, nitamaliza somo langu. Haya, huyu anasema ni jinsi gani naweza kupata wateja wapya, madalali wanatunyonya. Unaonekana mwanafunzi wetu ndio umepata sijui leo, au unafuatia vipindi kwa kurukaruka. Somo lililopita nimefundisha sana kuhusu marketing, sana kuhusu soko. Nenda YouTube Profitable Farm TZ, pitia haya masomo. Kitu kingine ambacho ni cha bure sasa. Unajua kuna kitu lazima muelewe. Kama nikisema nihesabie masomo niliyofundisha mpaka sasa hivi, nimefundisha masomo 16. Kila somo moja, somo lenye muda mchache ni dakika 45. Yaani kuanzia day 1 mpaka leo ni day 6. Kwa sababu kwa nini nasema masomo 16? Kwa sababu ni siku mbili tu ambapo tena sio 16, ni 17. Kuna siku moja nimefundisha vipindi viwili, siku zingine zote nimefundisha vipindi vitatu, Ngapi tumefundisha? Ni kama masomo 16 17. Sasa angalia sasa kitu ambacho kinakukuta. Inabidi utenge muda ambao utasikiliza somo moja baada ya jingine ikiwa umeanzia katikati. Ningekuwa mimi ningefanya kitu kimoja. Ningetafuta program ya kulipia ili nipate short and clear. Kwa sababu kumbuka, haya sio masomo ya utendaji, ni masomo ya kukuonesha ni nini cha kufanya, wapi umekosea. Lakini kwenye program unaambiwa sasa fanya hivi, hivi na hivi. Ningekuwa mimi ningefanya hivi. Lakini bado una machaguo, rudi afuatilie yote au ingia kwenye program ya kulipia. Unaingiaje kwenye program ya kulipia? Andika neno program kwa nambari ya WhatsApp ambayo nimeandika kwenye screen yako hapo, 0761 825 808. Haya, mwingine anasema ili somo muhimu kulirudia, kusikiliza na kuangalia baada ya hapa. Ya sawa, utaikuta kwenye YouTube. Kama umechelewa utaikuta kwenye YouTube. Mwingine anasema mpango wa siku 90 moto, safi sana. Haya, huyu mwingine anasema ni kweli familia tunakuwa inakuwa mbali sana. Yes. Kama unafanya vitu kwa kubahatisha kila siku, watu wamekuamini, wamekuwekezea, lakini upati matokeo, unafikiri nini kinafuata baadaye? Wanakuacha utembee mwenyewe. Wengi sana wanalalamika, familia hainiungi mkono. Haikuungi mkono wakati kila siku unafanya vitu kwa kubabaisha na vitu havitokei. Haya, huyu anasema vipi mzee, naomba tu ushauri. Sasa ushauri wako wenyewe hata hujaandika rafiki yangu. Maana sijui hata unaomba ushauri gani. Takiwa uandike huo ushauri na uomba. Haya, mwingine anasema saizi na kupata vizuri kiongozi, ila nilikuwa nimechelewa kipindi. Haya, kama nimechelewa kipindi tutarudia somo. Okay. Okay, mwingine. Haya, huyu anasema kwa mtu anayetaka kuanza ufugaji wa kuku, je, ni mtaji wa kiasi gani anahitaji? Pia tayari nina ardhi ila sina bado mabanda. Ardhi hata sio hoja ya msingi. Hata ungekuwa na kichochoro tu, si hata tuhitaji ardhi. Okay, cha kwanza unatakiwa kupata ufahamu ndugu yangu. Pata mwongozo ambao tumetoa hapo. Pata ufahamu kwanza, ndio mtaji wako wa kwanza. Haya masuala mengine ya kwanza na kuku ngapi? Hata ukianza na 10 tu unafanikiwa. Kwa sababu shida sio kuanza, shida utafika. Haya, nimepata vizuri kiongozi, safi sana, unaweka mkuu safi sana, nafikiri ni zile pointi za mwisho kabisa. Haya, sawa. Nafikiri maswali yenu yatakuwa yameisha. Ngoja nirudi hapa kama kuna maswali ya chini, mimi nimalize kipindi changu. Huyu anasema haya, uchumi zaidi anasema kuuliza watu ndio kuliniponza. Bado nauliza mpaka sasa hivi. Ndio waache kuuliza sasa. Sasa hivi usiulize ulize watu, tafuta mafunzo yanayoeleweka, chukua hatua. Na wewe nilikupatia ofa na sijakuona umenijia kwenye nani, ofa yako itaisha. Usiponicheki sasa hivi baada ya kutoka kwenye hichi kipindi usinitafute tena, kwa maana ile ofa itabidi uje upambane na hali yako. Haya, huyu anasema chanjo ya mwanzo vifaranga vikitoka kwenye incubator ni ipi? Sasa okay, chanjo ya mwanzo inategemea. Kuna wao inakuwa ni Marex kwa wale ambao wanazalisha vifaranga wengi, na kuna chanjo ambayo inakuwa ni Newcastle. Kwa hiyo inategemea na wewe sasa tunazungumzia kuku aina gani na kuku ambao wanapatikana kwa mfumo gani. Lakini inaonekana sasa na wewe una experience ya kuku kwa muda mrefu, kwa kiasi kikubwa, basi chukua hatua. Huyu anasema mbegu ipi inaboreshwa itaniboreshea kuku wa kienyeji, kuku wa nyama? Hapana, wewe sio mtaalamu wa kutengeneza kuku rafiki yangu. Wewe ukamix kuku afu ukasema umeboresha kuku. Kama unafuga kuku wa kienyeji, tafuta kuku wa kienyeji. Kwa sababu mwisho wa siku nitakuuliza lengo lako ni nini. Kama unafuga kuku wa chotara, fuga kuku wa chotara. Kama unataka nyama na mayai kwa wingi, fuga kuku wa chotara. Unataka kuku wa kukupatia, sasa sijui kuku wa kienyeji nitawazungumziaje, kwa sababu kama na eneo kubwa fuga kienyeji. Simple. Kwa hiyo ndio hivyo. Haya, mwingine anasema kwa machache niliyowahi lakini nimekuelewa kiongozi. Okay, safi sana kama umenielewa. Fanyia kazi na maisha yaendelee. Okay. Mimi nafikiri nimeshapitia maswali yenu. Okay, kuna swali la kujiuliza zaidi ambalo ndio nataka nikuache nalo.
Ni bachi ngapi tena uko tayari kupoteza ili useme umejifunza? Labda nikuulize swali hili alafu ujijibu mwenyewe. Unafikiri bachi ngapi tena uko tayari kuzipoteza ili useme umejifunza? Ni bachi ngapi tena ambazo uko tayari kupoteza ili useme umejifunza? Okay, swali lijibu. Lakini pia ni kuku wangapi tena wanatakiwa kufa ndio useme sasa unahitaji msaada? Wewe unafikiri ni kuku wangapi tena ambao una wafe useme sasa hapa ndio unahitaji msaada? Kuku wangapi unataka wafe afu useme sasa hivi nahitaji msaada? Au umepoteza 50, 5, 10, unataka wafike wangapi? Au leo unaweza kuamua kitu kimoja ukasema sitaki tena ada ya maumivu. Sitaki tena ada ya maumivu, kwa sababu ada ya maumivu haiko controlled. Okay, tumalize kwa kuangalia kitu hiki hapa. Uongo hatari zaidi ambao unaweza kuwa nao kwenye akili yako na lazima tuujadili kwamba ni uongo. Nitajipanga wakati ujao. Nitajipanga wakati ujao. Labda ni mwezi ujao, ni mwaka ujao, nitajipanga. Sawa mwalimu, unachoongea kila kitu nimekubaliana nacho, lakini nitajipanga mwaka ujao. Jambo la msingi ni kwamba chakula kinaendelea kupanda, utakosa mbinu za kupunguza gharama za chakula, dawa hazitashuka, utaendelea kununua na utaendelea kuwa mtumwa wa maduka. Soko litakuwa gumu zaidi kwa sababu utakuwa unafuga ndio ukatafute soko. Walioanza mapema ndio wana nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri. Watu ambao wanaanza mapema ndio wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Okay, tunaposema tukukaribisha kwenye programu zetu tunamaanisha nini? Sisi hatukufundishi, tunakusaidia kujenga mfumo. Kama ni kufundisha tu, mbona ni rahisi? Kama hivi nafundisha. Sisi hatukufundishi, sisi tunakusaidia kujenga mfumo. Mfumo wa kuanza, uanze kwa utaratibu gani? Si unakurupuka. Wengi sana wamepoteza pesa nyingi kwa sababu ya kukurupuka kuanza. Kuanza nako kuna formula. Kwa mfano, wewe hujawahi kufuga kuku hata watano 10, unaanzaje na kuku 300? Hata kama una mtaji unaotosheleza kuku 300, umejifunza vizuri, huwezi kuanza na kuku wote hao. Kwenye safari ya mafanikio kuna kitu kinaitwa emotional intelligence. Emotional intelligence ni ukuaji wa kihisia, ni ukuaji ambao unaendana na experience ambayo uko nayo. Sasa lazima tukae chini tukupe mfumo wa kuanza kulingana na mazungumzo tuliyozungumza, kulingana na ushauri ambao tuna wewe anza na kuku wangapi kwanza. Na ndoto ya kufuga kuku 1000, huwezi kuanza na 500. Huwezi kuanza na 500 wakati hujawahi kufuga kabisa. Okay, kuna mtu uliwahi kufuga ukapata hasara, lakini ulifuga labda kuku 200, 300. Sasa unataka uanze. Lazima kwanza turekebishe yale makosa, then kuna utaratibu wa kuanza. Kwa tutakupatia mfumo wa kuanza. Namba moja. Namba mbili, tunakupa mfumo wa lishe. Kuku wanakulaje? Lishe na misingi mitano. Lishe nasema ni chakula maalum anachopewa ndege maalum kwa sababu maalum, kwa vipimo maalum na kwa wakati maalum. Ukikosea kimoja tu umeliwa. Lakini namba tatu, mfumo wa afya, jinsi ya kudhibiti magonjwa kabla hayajatokea, kwa sababu yakishatokea ni issue nyingine. Yote ataweza kusaidia kwenye program. Mfumo wa soko, mkakati wa soko ambao unajua kabisa kwamba nafanya kitu ambacho kinaenda kunipatia pesa. Lakini pia tunakupa support ya mwaka mzima. Imagine unakuwa na sisi kwa mwaka mzima. Yaani uko na watu ambao unawategemea muda wote, naweza nikacommunicate nao wakanisaidia hiki na hiki na hiki. Ah, rafiki yangu. Mungu akupatie nini rafiki yangu? Labda kama sio kitu ambacho unataka kukifanya. Okay, tunasema huu sio mpango wa kujifunza Peke yake ni mpango wa kuzuia hasara. Kuna machaguo mawili: uendelee kufuga kwa maumivu au uanze kujenga mfumo. Uendelee kufuga kwa maumivu au uanze kujenga mfumo. Simple and clear. Hayo ndio mambo ya msingi ya kuweza kuangalia. Na jambo la pekee ni moja tu, ukisema utaendelea na maumivu, kuna gharama za kulipa. Ukisema utaingia kwenye program project serious, tuandikia neno program au niandikia neno mfumo kwenye nambari ya WhatsApp ambayo inaonekana kwenye screen yako. Kisha baada ya hapo nitakupatia utaratibu wa program zetu. Na the good news ni kwamba sasa hivi tupo kwenye offer ambao bila shaka inaweza kuisha muda wowote kuanzia sasa. Lakini pia natoa nafasi ya kukupatia ushauri bure kabisa, kukusikiliza. Nitumie ujumbe kwenye WhatsApp, andika 0761 825 808. Tutasikilizana, tutaongea, na naamini kabisa kwamba kupitia mazungumzo tunaweza tukajua sehemu gani ya kuanzia. Okay, jambo la msingi ni moja tu. Kama kuna masomo ambayo hujayapata, nenda YouTube, jina Profitable Farm. Tumeshafundisha masomo mengi mengi. Leo ni siku ya 6 toka tumeanza, na almost kila siku chini vipindi kama ni vichache vilikuwa viwili. Ilikuwa siku moja, lakini siku nyingine zote vipindi vitatu, vinne, vitatu, vinne. Kwa hiyo kuna masomo mengi ambayo unaweza ukayafuatilia kama umeanzia katikati. Lakini usije ukasema mpaka nisikilize kila kitu ndio nichukue hatua. Somo moja tu ukilisikiliza kwa kutumia ufahamu unachukua hatua sahihi. Wala huhitaji kujua kila kitu ndio uchukue hatua. Unahitaji tu kujua kwamba hii ni sehemu sahihi ambayo naweza nikaamini basi. Kama uamini, endelea kutufuatia kwenye Instagram, YouTube huko, basi siku muda wako ukifika tutaenda sawa sawa. Lakini ndoto yangu ni kuhakikisha kwamba watu wanaingia majira mapya wakiwa na ushindi, sio unaingia majira mapya na makosa ya zamani ambayo yamekuingiza kwenye majanga. Okay, mimi niwatakie wakati mzuri. All the best.